Mpe kwa maneno matamu, baby. Oi, nasikia raha, napenda matamu. Katika staili za kuonyesha jinsi ya kufanya mapenzi na mwanaume mida miwili hiyo, akawa hivi ukamtanua hivi juu ya mto. Jamani, hii staili inaitwa mwiba wa samaki. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya Usiku wa Mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vya Usiku wa Mahaba. Leo ninakufundisha muda sahihi wa kumla demu ili umkojoze. Inawezekana wewe ni mwanaume unanitazama hapo, toka uanze kufanya mapenzi na wadada, hujawahi kukojoza mwanamke, hujawahi kufikisha mwanamke kileleni. Leo hacha nikupe muda maalum, muda mwafaka ambao unaweza ukaanza kufanya mapenzi na huyo mdada, ili mradi tu huyo mdada akaweza kufika kileleni. Zipo mida mingi, ila nitazungumza na muda wa kwanza. Nitaanza na alfajiri. Unaijua ile alfajiri ya saa 11, saa 11 hivi kwenda saa 12. Jamani, huo muda huwa mwanamke anakuwa na nguvu ya ajabu, lakini vile vile mwanamke anakuwa na hisia za ajabu, lakini vile vile anakuwa ameshalala, usingizi umemwisha, kwa hiyo kichwa chake kimetulia na akili yake imetulia. Kwa muda huo wa saa 11 ukianza kumchezea na ukafanikiwa kufanya naye mapenzi, kwa kweli mapenzi yatakuwa ni mazuri sana. Kuna uwezekano mkubwa wa wewe kutumia ujuzi kidogo, alafu mwanamke akafika kileleni, ukaona kama umefanya kitu kikubwa sana, kumbe umefanya vitu simple tena simple sana. Kwa hiyo alfajiri, lala. Unaweza ukafanya naye mida zote, sio kuwa nakupangia muda, ila nakupa muda the best ambao unaweza ukafanya naye mwanamke akafika kileleni. Alfajiri jamani, alfajiri unapoamshwa, amka baby. Hey, unajikuta kwanza ulishalala usingizi, akili yako ilishatulia. Kwa hiyo anapokuamsha kwanza alfajiri, wanawake wote huwa hawana maziwa yaliyolala, maziwa yao yanakuaga chuchu saa 6. Kwa sababu si unaijua vile asubuhi mtu akiwa anakisikia kibaridi, mpaka unakuta saa nyingine ziwa lake lina vipele vipele namna hii, yani kama vipele vya baridi fulani. Kwa hiyo hiyo hali huwa inachangia chuchu zake zinakuwa ziko zimesimama. Kwa hiyo itakuwa nzuri zaidi hiyo chuchu hata kunyonya, ukishikashika, ukifanya hivi, kisha ukaweza kumwekea mapenzi. Kwa kweli huwa wana nguvu za ajabu, wana hisia za ajabu, na mida hiyo ni mida ya mahaba sana hiyo mida, kwa sababu hiyo mida unafanya kama wanasema kamwagano, unafanya mapenzi kisha mume wako aweze kukoga aende kazini. Kwa hiyo hapo unakuwa kwanza unafanya ngoja nimridhishe, yani kuna ile hali ngoja nimridhishe pesa anakokwenda kazini huko, asiende kumtamani mtoto wa mtu yoyote wakati nyumbani ameacha penzi tamu zaidi la huyo mtoto wa mtu. Kwa hiyo unajikuta anapata ile nguvu, afa ameshaona kwamba we unaondoka. Basi mwanamke akiona mwanamume wake anaondoka huwa anazidisha ubunifu. Kwa hiyo huwa tunaamini kwamba huyu anaondoka, pengine anaenda kunisaliti huko, huyu anaondoka, pengine anaenda kufanya hiki na hiki. Hata kama huna nia hiyo ya kwenda kufanya hicho, mwanamke huyo anakuwa tu anawaza kwamba huyu anakwenda kufanya mapenzi. Kwa hiyo atafanya kitu kizuri, atafanya kitu kikubwa zaidi na zaidi na zaidi. Lakini vile vile nikwambie tu muda mwingine ambao ni mzuri sana kufanya mapenzi na mwanamke, ili mwanamke wako aweze kufika, ili hata na wewe akuridhishe, maana huo muda pia anakuwa na nguvu sana. Ni muda ambao unarudi kazini, kama haijalishi inawezekana unarudi saa 12, saa 1, saa 2, basi huo muda pia, kwa sababu anaona huko alikoenda sijui kafanya, kwa hiyo anataka kuprove hicho ambacho anakiwaza kwenye nafsi yake, kwenye akili yake. Kwa hiyo atajitahidi akupe mapenzi vizuri, ili mradi tu aone kwamba wewe kweli ulienda kufanya mapenzi huko. Yaani anataka tu kuhakikisha kwamba wewe huko ulikotoka umetoka salama. Kwa hiyo hiyo mida huwa wanajituma sana wadada wengi, anafanya kwa hisia, hata kama yeye alikuwa hafiki kileleni kwa haraka, Unamuona huyo mwanamke anaanza kufika kileleni na kusikia raha zaidi, kwa sababu anakuwa yeye ndo anahisia zile za ajabu, kwa sababu anawaza huenda ametoka kazini hivi, huko hajatongoza mtu, hajakuwa na mtu, au alitoka kazini akaenda kwa mtu. Kwa hiyo huwa wanapenda sana mida hiyo kufanya mapenzi. Yaani jitahidi unapotoka kwenda kazini saa 11 ile alfajiri, alafu pia unavorudi, kama unarudi saa 2 we saa 3, usifike tu kuanza kula ugali wakati chakula unacho. Kwanza anza kukoga maji ili utokwe na jasho, utokwe na mchoko. Lakini kitu cha pili, anza kumla yule mwanamke. Mle vizuri, kwa sababu anakuwa amekungoja kwa hamu. Alafu anakuwa amekaa kwa wasiwasi, sijui yuko aliko kapita kwa mtu mwingine, sijui kacheza nje yangu leo, sijui hivi. Kwa hiyo kuna vineno vile vya hisia vinakuwepo sana. Kwa hiyo utakapofanya naye huyo mwanamke atafanya vizuri sana. Kwa hiyo nimekuambia mida miwili, wa kwanza na alfajiri, lakini wa pili ni saa 12. Okay, tupo katika hatua, katika staili za kuonyesha jinsi ya kufanya mapenzi na mwanaume mida miwili hiyo ambayo nimekuambia ni mida ya hisia, anaweza mwanamke akafika kileleni kwa haraka. Tunaanza na staili ya alfajiri. Bwana bwana bwana. Staili ya alfajiri, kwa sababu mtu anakuwa ameshatoka usingizini, bado ana mchoko mchoko fulani, lakini bado anakaji usingizi kwa mbali, wewe unaweza ukafanya naye staili hii, umeona? Lakini hakikisha hapa kuwe kuna mto uliojaa hivi. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi, akawa hivi, ukamtanua hivi juu ya mto. Jamani, hii staili tamu hii. Staili ya mto hii inaitwa. Nakwambia utafanya hivi, anakunja miguu. Anakunja hii miguu yake namna hii. Hapa kunakuwa kuna mto, alafu then wewe utatiririka, utakuja hapa. Dada uje umpe. Dada utakuja kuniambia we mkaka, utakuja kusema hey, huyu dada alijuaje haya yote au yeye anaweza? Kumbe hamna rafiki yangu. Yaani hii staili ni tamu, ni tamu, ni tamu kuliko maelezo. Lakini pia staili nyingine ya alfajiri, hii staili mtu ambaye katoka usingizini unamwamsha. Mama Samia, Mama Salim, mama nani, sijui nini. Hey, vipi? Nipe basi, tunataka kuondoka kazini. Dada anapata nguvu ya ajabu akishasikia neno kazini. Anajua wivu sisi wanawake. Sasa staili nyingine nakufundisha. Staili nyingine atakayokupa ambayo hatumii nguvu sana. Staili hii ya hivi. Umeona? Hii staili inaitwa mwiba wa samaki. Umeona jinsi ilivyokaa hivi? Hii staili ni mwiba wa samaki. Utaona utafanya mguu wake atakunja hivi, vyafu mwingine atajiachia hivi. Dada uje kwa hapa. Dada utampa. Mle jamani, mtafune. Hii na watamani wanaume jamani, mnavyotafuna. Hii nahisi mnasikia la kuzidi sisi. Maana hii staili bwana, hii amazing. Kwa hiyo utamla, atakupa atolemba na vineno vitamu vitamu. Wewe unaenda kazini unamwacha mwenzio na mawazo, ajue wewe unaenda kufanya huko. Mpe na maneno mazuri mazuri, baby I love you. Baby napenda sana. Hey, unanipa cha mwisho niende kazini. Nitaenda kukuwaza, punguza speed, nitaenda kufanya kushindwa kufanya kazi. Takuwa nikiitwa na manager anasema, hey my wife. Kumbe nimeitwa na manager. Mama we, jitahidi sana sana tena sana. Haya sasa, zifuatazo staili za kumpa mwanaume mapenzi muda huo wa saa 12 au kama saa 4 amerudi jioni, wakati anarudi kazini. Hizi ni staili ambazo utampa mwanaume wako. Nakwambia kwa nini utampa hizi staili. Kwanza, mwanaume wako anakuwa amechoka sana, ametoka kazini, akili imeconfuse. Sasa kama wewe ukitaka kufanya mapenzi muda ule mwanamke wako aenjoy mwanaume wako, basi mpe staili hizi. Staili mwanaume hazimchoshagi akili. Na kuhakikishia hii staili ya hivi, mpe hii ya hivi, dada mpe hii ya hivi. Mpe hii staili hivi, asipate tabu. Mwenzako ameshatoka kazini, kumbuka amechoka, tena amechoka sana. Kwa hiyo usipate tabu ya kufanya eti sijui atumie nguvu. Hapa sasa utatakiwa wewe mwanamke kutumia nguvu kuliko mwanaume. Utatakiwa wewe mwanamke kuwa mbunifu kuliko mwanaume, kwa sababu mwanaume akili yake ameshatoka kazini, akili imechoka nini, bado amechoka huko kazini. Kwa hiyo usimwache akahangaika, lala hivi, lala hivi, utafanya hivi, mikono msaidie hata kufanya hivi na mkono wako hivi. Chichi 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 chichi.
Ichichi chichi, mpe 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 mpe. Ukimaliza sasa, unaweza ukamwambia baby, unaweza kuja mbele, unamuuliza. Akisema yeye naweza, haya basi sawa, haujachoka? Atakwambia sijachoka kabisa, yani ndo na enjoy, sijui umepata nguvu ya ajabu kweli yani wewe leo. Ambia Kwa atakuja hivi mbele hivi. Akishakuja hivi mbele, unaweza ukamletea kwa kusimama kufanya hivi. Maana hii staili, Hii staili inaitwa usinidanganye. Hii usinidanganye. Utafanya hivi. Kisha ukishafanya hivi utaanza kumpa. Utaanza kumpa. Umeona hivi? Umeona hivi? Usijifanye mzito wezi, mume wako atakukimbia. Hey, akija kukutana na lichangudoa mwenzangu limepinda staili zote za kona linazijua. Shoga na kuacha hivi, naona shauri yako. Fanya hivi. Pwa pwa pwa, usione vibaya kukatika kabisa hivi. Umeona hivi ninavyofanya mimi? Umeona? Kwa hiyo utampa, ukishampa sasa sio ujishaue hivi ninavyojishaua mimi. Mpe kwa maneno matamu, baby. Oi, nasikia raha. Napenda jamani tamu. Yani kama sijui nini au chocolate flavor nini hivyo, yani ndivyo inavyotakiwa. Hizi ndizo staili ambazo unaweza kumpa mwanaume wako katika kipindi hicho ambacho unataka wewe akufikishe. Unakuwa una wasiwasi kwamba atakuwa labda ametoka wapi wapi. Mpe hizi staili, kama atakuwa amefanya utagundua, lakini nakuhakikishia ukizoea kumpa hii mwanaume wako kama dozi asubuhi na jioni, utakuja kunaambia hata kusaliti. Kwa leo naomba niishie hapo jamani, tuendelee kipindi kingine tena. Nitaelezea zaidi na zaidi, nitafute mitandao yote ya kijamii. Natumia Love D TZ.